Kwa kina swala hili, na pindi itakapokamilika utapata taarifa kamili mwendo wa saa 3. Na tukisonga mbele, mamlaka ya uwanja za ndege nchini unanuia kuanzisha mradi wa kuongeza urefu wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Isiolo kutoka kwa urefu wa kilomita 1.4 hadi angalau kilomita 2.5. Nia kuu ni kuwezesha ndege kubwa kutua katika angatua hiyo bila ugumu wowote. Pia ujenzi wa maeneo mapya ya kupakia mizigo unaendelea.
Mradi wa ujenzi wa maeneo mapya ya kupakia na kupakua mzigo umeanzishwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa ya Isiolo chini ya mamlaka ya uwanja wa ndege wa Kenya, ambao pia wananuia kuanzisha mradi wa kuongeza urefu wa uwanja huo kutoka urefu wa kilomita 1.4 hadi angalau urefu wa kilomita 2.5. Ujenzi wa maeneo haya mapya yataweza kubeba shehena ya takriban toni 10 kwa siku, huku mradi huu ukitarajiwa kukamilishwa kati ya miezi 2 ijayo.
We are here to inspect this airport, which is very important for us, with a view to seeing how best we can promote its operations and contribute to air connectivity in this part of the country.
Maendeleo haya mapya yanatarajiwa kutoa kiwango kikubwa cha faida hasa kwa wakulima wa miraa pamoja na wataalamu wa maua ambao kwa muda mrefu sasa wamelazimika kusafirisha mazao yao hadi uwanja wa ndege wa Wilson kwa kutumia magari.
So the strategy involves marketing the opportunities at this airport, not just as a Kenya Airports Authority, but even the county governments of Meru, county governments of Isiolo, of course, even the mainstream government. So all of us marketing the opportunities aggressively.
Baadhi ya mashirika ya ndege walianza operesheni zao katika uwanja wa ndege wa Isiolo ila wakaondoa shughuli zao baada ya muda mfupi, kwani hawakuweza kutimiza wajibu wao kama ilivyotarajiwa wakati wa ufunguzi wake na Rais Uhuru Kenyatta mwaka wa 2017, lakini sasa wana matumaini kuwa mradi huu utafufua kituo hicho.
What I know is that there are a lot of airlines that want to come to Isiolo, but they want us to address some specific aspects of the runway, which is the reason that I came here to be able to address that. So that really should be a good enough incentive for airlines to start now flying into Isiolo. So the way I see it is that it's an opportunity for the airlines to start their operations and grow business from this airport.
Sasa yamevutia baadhi ya mashirika ya ndege ambao sasa wameonyesha nia ya kuanzisha operesheni zao katika uwanja huo.